Mashabiki wa Simba tawi la Mzinga Kongwe Dar es Salaam wameshusha tambo zao za kutosha wakiamini timu yao itaibuka na ushindi kesho dhidi ya watani wao Young Africans. Kwa upande wa Yanga, wao wanasema kumfunga Simba ni kama ibada, yaani ni lazima na sawa sawa na kifo. Mashabiki wa Yanga tawi la Kigogo Freshi wametema cheche wakieleza kinachowapa jeuri ya kumpiga mtani wao kwenye mechi ya Oktoba 19, ni kesho. Kumbushe mchezo huo utapigwa majira ya saa 11 kamili za jioni. Haya, tuanze kuwasikia mashabiki wa Simba wa Kitamba ambao wanatokea katika tawi la Mzinga Kongwe pale jijini Dar es Salaam, lakini baadaye tutakuja kuwasikiliza mashabiki wa Yanga tawi la Kigogo Fresh. Haya.
Tumejipanga, ubaya ubwela, ubaya umerudi, na tumekaa wazee, wakina mama, wakina baba, kila siku tunapanga kuhusiana na mechi ya Jumamosi. Lazima Yanga alale, atapigwa mbakati moja. Lakini vile vile kwa sababu walikuwa na mtindo kutuletea nguvu za giza, mimi nimejitolea kati ya klabu kwa sababu ni mlezi wa klabu hii pia Tsunami. Hata mtoto wangu niko tayari kumtoa mke wangu na wamekubali kwa ajili ya mechi hiyo.
Kuelekea kwenye mechi ya dabi, nashukuru tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata pointi tatu na ushindi wa magoli mengi siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Wito wangu kwa mashabiki wote, naomba tujitokeze kunako dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuja kuipa sapoti timu yetu kuhakikisha tunapata ushindi.
Kuelekea tarehe 19 tuko na furaha tele, tuko na ushindi ambao tuna uhakika nao. Tunamshukuru Mungu na tushamuomba Mungu sana. Kwa kuelekea tarehe 19 siku ya mechi yetu, mambo yanakuwa ni moto.
Mechi ya kesho kutwa tunamkanda mtu mchana kweupe, watalala na viatu. Timu yetu iko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri, ushindi ni lazima tena wa kishindo.
Tumejipanga, Simba atakufa, atake atakufa, atake atakufa. Kufungwa Simba ni kama ibada na ni lazima, sawa sawa na kifo. Tumemwandalia dozi ya kutosha tu, lazima aumie.
Awamu hii tukimkosa goli tano, mimi binafsi yangu naona naweza kuchukua chuma tatu, sababu bado fuadi zangu pale mbele kila nikiziangalia sioni mtu wa kuzizuia. Prince Mpumelelo Dube, wewe mwenyewe Mvula unajua. Clement Mzize, kila mtu anashangaa mabadiliko aliyobadilika Mzize. Lakini tena ukirudi Jean Baleke ndio huyo ameanza taratibu. Tipo C Chama Mwamba Lusaka, wao wenyewe watafahamu. Sisi tunakwenda kwenye mchezo huo, hatumdharau, tunamheshimu kama mkubwa mwenzetu, lakini pia pointi tatu sisi kwetu ni muhimu kuzipata.
Weke Ibra Baka unaifungaje? Weke Khalid Aucho unaifungaje?